Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 2026. Leo mwezi umegawanyika. Watu wanaotaka mafanikio, kufanikiwa, kukaa riadha, anza mazoezi kwa kipindi hichi. Unajua, kuna baadhi ya watu wanaona riadha ni kama mchezo, lakini watu waliojaribu kukaa riadha wameona cha mtema kuni. Riadha sio majaribio. Riadha ni kitu na kitendo cha kujitoa roho na akili. Na mimi katika viumbe ninaofundisha naelekeza namna ya kila kiumbe, tabia yake, hasara yake, madhaifu yake na pia ufanyaji wake wa kazi. Kiumbe akiwa mzuri nitakueleza huyu mzuri. Kiumbe akiwa mbaya nitakueleza huyu mbaya. Sasa wewe ni chaguo lako. Walio wengi wanafanya makosa haya, wanatumia mhemko kwenye swala la riadha. Usifanye hivyo. Riadha inahitajika ufate kile process inavyotaka. Ukiambiwa kiumbe huyu kumuita ni Jumanne, basi wewe usisimplify kila kitu, fanya Jumanne. Kiumbe huyu riadha hii inagharimu siku 6, fanya siku 6 kama mwalimu alivyosema. Utamkuta mtu anatafuta option nyingi. Umeambiwa kabisa kiumbe huyu buhuli yake tafuta sandalwood, lakini yeye kakosa, anasema anajiongeza, anatumia ubani Zuhra, ubani Maka. Hapana. Kiumbe sio kama babako mzazi, kiumbe sio kama mamako mzazi, kiumbe sio kama mke wako, kiumbe sio kama mumeo, kiumbe sio kama mtoto wako, mfanyakazi wako, kijakazi. Unaweza ukamtumatuma tu. Kiumbe ni dunia nyingine, na ndio maana kiumbe ukikosea masharti unakufa. Ukikosea masharti utapata kichaa cha kudumu ambacho hutoweza kupona leo wala kwa Babu Bidabida. Mimi nawapenda sana. Natoa ushauri huu kila siku. Fanya mazoezi, usikate tamaa. Ita kiumbe, akikataa kaa tena riadha, akikataa kaa tena riadha. Never give up. Mafanikio hayako kama hivyo unavyodhani. Kwa vile Babu Bidabida amesema kwamba kiumbe huyu anatoa pesa, basi nikikaa riadha ndani ya siku 3 tu basi lazima niwe na pesa. Hapana. Kiumbe ni process ambayo inaweza ikamaliza muda. Tafuta kiumbe unayeweza kumudu, sikiliza video mpaka mwisho. Kuna watu hawawezi kuconcentrate, yani utakuta mtu anakaa riadha ya humu hulu murujurutu, lakini ndani ya hiyo riadha kashabadilisha, kwa vile Babu Bidabida kaposti kiumbe mwingine mrahisi, kabadilisha, anaenda na kiumbe huyo. Mafanikio hayako hivyo. Unahitajika ukae chai na ubani kabisa, ujue kabisa kwamba mimi na waitu yangu ni kitu fulani. Kwanza ni nia. Nia ni uchawi mkubwa mno. Nia ni jambo kubwa sana. Unatakiwa uwe na nia. Mambo mengine yote yanafanyika. Kwa mfano mfupi, niweze kukuelekeza jambo moja. Kuna kiumbe anaitwa An. An. Achana na Ani. An. A N. Yani aini. An. Sawa sawa. Ambayo A N mkato Y N. Kiumbe huyu ni mkubwa sana. Kiumbe huyu anaitwa siku 3. Ukikaa leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu umempata kiumbe wako. Lakini anaweza akakataa kuja. Akikataa kuja kiumbe wako, rudia tena. Rudia tena na tena na tena na tena mpaka kiumbe wako awasili. Msipende shortcut. Sawa, shortcut is long cut. Yaani kila kitu kina hasara na faida zake. Mafanikio ya sasa bila kumiliki kiumbe hakuna kitu. Mafanikio ya sasa yanahitaji nguvu za ziada.
Unaelewa? Kwa mtu ndo ile asiyeweza kukaa riadha, ndo ile ananunua pete, ananunua kiumbe, ananunua hivi na hivi. Kiumbe ni process. Mlio wengi mnafeli kwa sababu a trust hamna, uvumilivu hamna. Kiumbe anahitaji uvumilivu. Kwa mfano, unaweza ukaja ukaandaa kila kitu, lakini kiumbe asifike. Usikate tamaa, ita.